Huyu ni mtoto wa Unye na huyu ni mtoto wa Jomo.
Wewe unamfahamu baba yako?
Na, babako namfahamu? Muulize ile swali. Unamjua babako?
Simjui.
Hujui babako?
Mbona?
Mama yake alikuwa askari polisi ama AP?
Ipi?
AP, na alikuwa analinda boma ya
Alikuwa analinda huko kwa Kenyatta. Kwa Kenyatta.
Kwa boma ya Kenyatta.
Mama yangu anatoka hapo karibu na huyo mzee. Na mimi nimelelewa na baba wa kambo. Kwa hivyo kuna vile hiyo maneno ilitembea huko.
So kile kitu naomba ni DNA sababu mzee bado hajazikwa.
Mi naomba DNA. Ndio.
Hawa wote wanatafuta familia yao.
Ndio.
Naomba tu former president kama unaweza organize hawa wakutembelee siku moja kwa boma, mkunywe chai na wao, at least hata wao hii sura wako nayo ya mzee na yako, at least ukae na wao siku moja, hata wao feel vizuri, wafurahi. Hata kama ni kufika pale wakusalimia wafurahi.
Harambee.
Fellow Kenyans.
Yes, kwa wale mnanitizama, nilikuwa juzi hapa na Jomo Junior hapa ambaye anasema yeye ni kijana wa Jomo Kenyatta mzee, na nikasema sababu Unye ni rafiki yangu, tulipatana na yeye wakati alikuwa anajaribu kutafuta the former president wa Juana ajue kama yeye ndio baba, lakini haikujipa. Nikasema lazima niwapatanishe, na leo ndio ile siku nimewaleta pamoja, Ango na mtoto. So wasipopata chance ya kwenda huko, at least watapata chance kwamba walijuana watu wawili ambao wanafanana. Ama vipi mzee wangu?
Yeah.
Mnataka kuambia nini wa Kenya?
Wakenya tutawaambia kwamba nikiangalia hali yangu naona ya kwamba mimi na huyo mzee tuko katika hali moja.
Ni baba yako.
Na mama yangu anatoka hapo karibu na huyo mzee. Na mimi nimelelewa na baba wa kambo. Kwa hivyo kuna vile hiyo maneno ilitembea huko.
So kile kitu naomba ni DNA sababu mzee bado hajazikwa.
Mi naomba DNA. Ndio hii maneno tuangalie kama ni kweli ama ni uongo.
Na wewe Unye, wewe hata wewe mama yako alikuwa hapo Gatundu.
Ndio alikuwa Gatundu, but ni mambo ya DNA siongelelei, but kukutana na mzee naweza enjoy.
Hata wewe unataka kupatana na Unye mzae.
Lakini hii ingine DNA.
Actually, lazima unajua, acha nikwambie. Cha muhimu ni kwamba mtu atoke kwa block, kama ni aje?
Yenyewe.
Cha muhimu ni mtu atoke kwa block. Kama huyu mzae vile anaongea, ukimwangalia yeye na Unye ni kitu kimoja. Ili hakuna haja mkae chini na mnafaa mtoke kwa block.
Kusema ya kweli ni kwamba si ati hajawahi niona, ameshaniona mara mingi sana. Kwa maana mimi nimekuwa nikiwa na trend sana.
Wakati uliingia kwa street nilishindwa, kwani mzee amefufuka?
Na pia nikiwa kule Marekani, kuna ile clip ya kwanza ndio ili trend zaidi. Na sasa niko hapa.
Mbona ulitoka US ukarudi Kenya?
Nilikuja kutafuta ukoo wangu.
Your roots. Kwa hivyo wewe ulilelewa na baba wa kambo.
Yes.
Baba yako haswa unaamini ni mzae?
Baba yangu haswa simjui kwa maana mama yangu hataki kuniambia. Na yeye anatoka pande hiyo, nikimuuliza anakasirika sana.
Ukimuuliza hilo?
Nilianza nikiwa mtoto mdogo kumuuliza hiyo maneno na mpaka wa leo hajanijibu.
Mpaka wa leo hujaipata jibu.
Sasa mi naona nitembee safari yangu mi mwenyewe.
So safari yako ya kuja Kenya ni kuja kutafuta babako, kutaka kujua roots zako.
Na tena pia niko na wakili ambaye anaye niwakilisha. Ndio tunataka kwenda
Oh, nataka wakili aitishe for DNA.
Tunaenda kotini kufanya hiyo kazi.
Kwa sababu ndio ujue babako.
Ikiwa sio huyu mzee ni sawa, tajua kwamba ni tunafanana tu. Lakini huwezi kuwa unafanana na mtu na wengine wale wanakaa huko hawafanani na yeye sana. Unaelewa?
Wewe tu ndio unafanana na mzae, wewe ndio uko na kopi ya mzae.
Kabisa. Sasa hiyo inanitia na watu huku nje wananiambia wewe unafanana na mzee. Unaelewa? Na mimi sijawaambia waniambie hivyo, hao ndio wamesema. So mi naona ya kwamba nifanye hiyo DNA kisha Kisha baadaye utajua ukweli pale ulipo.
So we ombi lako ni DNA. Nataka watu wanakutizama hapa. Kwa hivyo safari yako kutoka US ilikuwa ukuje utafute vile utasaidia upate DNA, ujuane na familia, na kwa sababu unafanana na mzee sana, ndio hata wewe upate space yako ujue baba yako ni nani.
Kwa sababu wale Hata wale ndugu zangu wa baba ya kambo walinifukuza huko kwao.
Wewe ulifukuzwa? Hauna mahali unaenda?
Sasa waliponifukuza kwao, na mimi sasa nikasema wacha na mimi nitafute kwetu ni wapi.
Utafute kwenu. Ndio maana unataka ujuane na hii familia wa mzae amelala hapa parliament, wachukue sample na utolewe sample, wapime kikamu positive.
Basi sasa na maisha iendelee.
Uende kwenu. Umesikia unye? Hata wewe chukua DNA bana. Acha kusema hutaki DNA.
Mimi sitaki DNA.
Wewe sasa ni mtoto wa unye, wewe unaanza kusema hutaki DNA.
Sitaki DNA. Acha na DNA.
Ile ombi langu kwa Wakenya, hawa wawili mnaowatizama, huyu ni Jomo ango ya unye huyu. Huyu ni baba na mtoto. Mzae, si huyu hata anafanana unye, angalia.
Naona.
Kitu simuimalize mapema tu kwa DNA.
Sijui kwa nini sijui kwa nini anaogopa DNA.
Muadvise,
Siogopi ati DNA.
Na ni nini inakufanya namna hiyo?
Ile kujua tu. Eh?
Itisha DNA na ujue ukweli pale huko.
Na atoke kwa block.
Kama ni kweli ama ni uongo.
Mimi tukakutana na yeye, unajua mtu nikutana na mnakutana na kuna mawa tuseme look alike, eh?
Wewe si look alike wewe kwanza. Wewe na hii pombe yako hii. Uliacha pombe?
Kitambo.
Au ulifanya vizuri.
Kitambo.
Angalia hata hii mdomo yako, hata macho. Unataka kusema tu wewe si hata venye unalamba nini kama wenyewe.
Hii ni
Wewe una nini hivi? Like zako zote. Wewe bana, DNA itakusaidia. Kutoka kwa block.
Hiyo itakusaidia ndugu yangu.
Mzee, advice mtoto wako ndio huyu. Muadvice hapa.
Maana ukisema hutaki DNA, unataka kukutana na yeye. Sasa unataka kukutana naye ufanye nini?
Sasa unaona tukutana naye tutabonga.
Si atakutana naye kwa TV. Alafu bongo upate nini? Wewe unataka ukae kwa block.
Unatakana ujue ukweli pale upo. Na hiyo haitakugharimu kitu yote. Itakuwa tu ni ujue ukweli pale iko, kama si kweli unaendelea tu na maisha yako.
Yeah, kama huyu anatafuta kwao sababu alifukuzwa na ndugu zake wa kambo.
Unajua.
Step brothers wamemfukuza. So ana mahali pa kuenda. Ana boma, ana shamba. Na mzae ako na shamba kubwa sana, anaweza katiwa kidogo aanze maisha.
Na nipate mahali pa kuzikiwa.
Sababu ana mahali pa kuzikwa.
Unaelewa?
Wewe uko na mahali pa kuzikwa?
Mimi nimejibaia.
Wewe umejibaia.
Kuna mahali nimenunua.
Lakini wewe sasa wewe hutaki uende nini?
Ile kitu iko tukutana na mzee.
So nyinyi wote mnataka mpatane na mzee huyu, anataka DNA na baba yake ambaye amepumzika kule, ndio aanze process ya kutafuta pia yeye kutoka kwa block. Na unye hapa yeye anataka tu picha na mzae.
Yeye hataki kutoka kwa block.
Unajua tulikutana.
Huyu hataki kutoka kwa block.
Mbona unaonekana hutaki kutoka kwa block? Wewe uko sawa.
Unaona kuna venye
Si ni kweli?
Wewe hutaki kutoka kwa block?
ongea. Siwezi kataa, nani anataka unataka kukaa kwa block?
Sasa si basi, oh, unataka kukutana na mzae ndio ifanywe chini ya maji.
Sio tunabonga hapo.
Ombi lako yeye ifanywe chini ya maji ndio naona.
Sio chini ya maji.
Wewe unataka kutoka kwa block bana. Ndugu yangu. So hawa wawili tutatembea nao hii safari mpaka tupatane na familia ya Kenyatta ili waweze kusaidika, kwa sababu kazi yangu ni huduma kwa wananchi. Mtu yeyote anataka kupatana na mzazi wake, kuja hapa tunakutafutia mzazi. Hiyo ndio kazi yetu kama serikali.
Mimi nakuuliza, wewe unamfahamu baba yako?
Na babako namfahamu? Muulize ile swali. Namjua babako?
Simjui.
Hujui babako?
Mbona hutaki kutafuta baba yako ni nani?
Sasa
Naye kuna mtu anayefanana na wewe. Hakuna mwingine tena anayefanana na huyo
Anayefanana na wewe ni former president.
Tafuta.
Umesikia vile umeadvisiwa? Wewe unataka uzikwe bila baba?
Kama unajua baba yako na yuko, si ati hayuko, yuko.
Wacha
Baba yako yuko. Mwambie mzee.
So mtafute na kumtafuta, ukiona mtu mnafanana na yeye, namwambia na mtu hufanana na baba yake. So ukiona mtu mnafanana na yeye, unasema bwana, mimi naona twafanana sana na sijui baba yangu ni nani. Hebu tutengeneze hii maneno tuone kama kweli.
Kama yeye ndio baba.
Ama mama yako wakati huo alikuwa
Alikuwa anafanya Gatundu askari.
Ndio.
Mama yake alikuwa askari polisi ama AP?
AP.
AP, na alikuwa analinda boma ya
Alikuwa analinda huko kwa Kenyatta.
Kwa Kenyatta.
Ongea kwa ukweli.
Kwa Kenyatta.
Babaka alikuwa?
Babangu.
Mama yako alikuwa AP.
Alikuwa AP.
Alikuwa analinda wapi?
Kwa Kenyatta.
Kwa boma ya Kenyatta. So sasa wewe unataka kutuambia, unataka kutuambia nini?
Sasa hapo
Lakini yangu ina hata ukiangalia
Na huyu mama yake alikuwa anakaa hapo karibu na
mama yangu anatoka pande hiyo. Naelewa pale kwa kina Mbio Koinange hapo. Na mzee alikuwa anatembea sana hapo kwa Mbio Koinange. Kwa hivyo
Sasa unaweza pata hapo
Kwenyu ni banana.
Kwetu ni banana hapo Kiambaa.
Oh, Kiambaa. Oh.
Sasa hao wote ni watu wa mlima. Na baba yao ni tajiri. Hao ni watoto wa tajiri. So mimi nitawapatia huduma, mtatembea na hii safari, napatia platform jiongee, najua itafikia familia yenu. Nyinyi wote watoto wa familia moja. Hii safari nilijaribu kuiforce. Nilijaribu kuforce hii safari wenyewe wapatane na babake ikashindikana. Sasa hii niko na platform, mbona Wakenya msinisaidie hii video ifikie wazazi wa hawa watu? Tumalize hii maneno.
Ndio hiyo.
Ama ni aje ndugu zangu?
Ni kweli.
Si tumemaliza?
Tumemaliza.
Watu fanya screen recording na hao watajiongelea na mshare hiyo video na mpost kila mahali. Leo hii nimetembelewa na Jomo Junior. Unaitwa majina yako Jomo Junior?
Mzee Jomo Kenyatta Junior.
Ne.
Ndio huyu.
Na Unye wa Umo. So hao wawili ukiwaona hata uhitaji DNA, lakini kwa sababu DNA hii ni lazima juu ya lookalike. Huyu mzee alikuja hapa last week kuniomba huduma tusaidiane na yeye vile atapata, Juzi.
Sio last week, juzi.
Vile atapata haki yake ya familia yake. Alitoka US akarudi Kenya kwa sababu huko US pia maisha sio rahisi. Kufika kwao akafukuzwa.
Sio mambo hiyo, sio mambo ati maisha sio rahisi. Maisha iko sawa. Lakini mimi niliamua mwenyewe kuja nyumbani.
Kwa sababu kwenu huko mahali ulikuwa na mama yako ulifukuzwa mahali ndugu za kambo.
Kule ndugu zangu wa kambo walinifukuza. Sasa mimi nikasema wacha nije huku nitafute
Hauna makao. huduma ya vile utafikia wazazi wako, ujue roots zako.
Na nilikuwa nishafanya clip ingine huko huko Marekani. Sasa vile watu waliniambia, wewe nini unafanya huko Marekani? Kwanza wakaniambia njoo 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 tukupatie hii kiti ya rais. Nasikia? Tena wakaniambia njoo ufanye DNA. Ujue unatoka wapi wewe.
Na hata naonanga ile picha ya mzaa yako na kadoti kama hako uko nako. Si ama mimi ndio sioni vizuri. Sura ndio hii, ile iko kwa pesa.
Ndio hii.
Alafu mwingine ndio sura wote na nyinyi wale mko nje ndio sura inakaa.
Hata ukiniangalia hii veno ya mzee kabisa.
Kila kitu mpaka ndevu bana.
Kila kitu.
Sasa hapa hata hatuhitaji DNA bana, wewe unahitaji Wewe ndio upewa kashamba, sababu shamba ni kubwa iko kwenu.
Hata sauti ni yake.
DNA ifanywe ikikuwa positive 99.9, uende na wewe uende ufanye DNA 99.9 na mkiomoka msinisahau.
Usiogope ndugu yangu.
Ndugu zangu, Mkiomoka
Mimi siogopagi.
So hiyo DNA wacha kuiogopa.
msinisahau.
Kaa nayo hapa kwa hapa.
Mimi niwapea platform.
Ujue ukweli pale upo.
Mzee wangu, ukiomoka utanisahau ama utakataa kuchukua simu zangu?
Siwezi. Nyinyi wote ni watu wangu.
Ukiomoka mimi usinisahau. Na wewe ukiomoka usinisahau. Nyinyi wote ni marafiki zangu. Kwa sababu naona sasa after hii video tukirelease kwenda kwa media, Tukirelease kwenda kwa media leo, naona familia itawapigia simu ama initafute niwapeleke home.
Tumetoka mbali na wewe.
Sasa nikiwapeleka kwenu bana, msinisahau, hata mimi nataka kutoka kwa block. Ile mali mko nao akinipatia tu petty cash nimeomoka. But kwa sasa Wakenya mnaonitizama, hawa ndugu wawili wakija kwetu kama serikali tuwasaidie waweze kusaidika na ile familia ambao ni ya Mzee Jomo Kenyatta, ambao ukiangalia huyu ni Jomo Junior. Na yeye anataka haki yake kujua kama familia yake ni hiyo, kwa sababu mamake alikuwa anatoka hapo karibu na kwa kina Kenyatta na alimpata akaolewa akiwa na yeye. Kisha ndugu zake wa kambo wamemfukuza, hana mahali hata pa kujenga pa kuzikwa. Anataka familia yao ajue ni nani. Na anafanana na mzee, hata ukienda pale KCC uone ile picha iko pale ni yeye, hata kwa noti. Alafu ukiangalia hapa, huyu ni Unye wa Umo. Alitokeanga tukajaribu kupusha afikie mzae ikashindikana. Na hata yeye sasa wako hapa. Sasa hawa wawili ndio hawa, wacha wajieleze vile wao wanataka Wakenya mwasaidie.
Mimi tayari nishajieleza. Wewe Unajieleza sasa.
Uko live. Uko live.
Sasa mimi kile kitu naweza sema ama ile kitu naweza omba tu ni kukutana na mzee. Tukakutana na yeye at least tuongee mambo ya DNA. Me, I'm not there.
So but tukakutana, I can enjoy it. So that Kuna zile vitu tunaweza ongea na
Unaweza furahia. Kwa sababu hata wewe unajua mbona unahitaji DNA sababu ni baba. Mnafanana.
Ah, hiyo tuta negotiate, eh? But tukakutana, it's poa.
Wadau, wacha tuweze kuangalia jinsi ambavyo Wakenya kwenye comment section waliweza kucomment hivyo. Lakini Biwot alisema nilijua tu baba yangu ni Ruto juu venye mimi ni muongo, kuongeza mimi ni mwizi. Na Lishi anasema huyu corporate ya Uhuru alisaidiwa na Uhuru. Na Vena, honestly these are the Kenyatta's family. Mr. Lakwabi Mosiria, you soon hear from the Kenyatta family lawyers. Wellington, so Uhuru si kijana ya Jomo Kenyatta because Jomo Kenyatta was jailed on 1952 and released 21st August 1961. Na Uhuru was born 26 October 1961. Na Syndicate Lipan, did I just hear Mosiria saying juu mzee bado hajazikwa? Alexander akasema what if these two fellows get enrolled in the movie making industry, they pose as Unye and Mzee Jomo and take us to good old days. We had Walter Mong'are acting as Mzee Moi. This duo can make things happen. Na Mantra drivers ni pesa tu wanadai. Kenyatta family wangekuwa maskini hawangewatafuta. Marura mrembo hamna kitu, mbona Vishi hakuitisha DNA ya Kibaki? Na Lena Kamathi, if mamake alikuwa AP there's a big possibility ni wa Kenyatta. Yvonne Shasha, huyu ni twin wa Uhuru. Na Baba Love naye akasema hakuna mwenye anafanana na Oburu. Na Queen Milly akasema huyu ni bro wa mzee Jomo Kenyatta, huyu mwingine ni bro wa Uhuru kabisa. Aaron Lola anasema this is very simple, go do the DNA of the two, if they are matching then the truth will be known. Na kuna mtu anaitwa Fineba, what of Mosiria pay for the two DNA, if it shows they are related it's a done deal, they are from Kenyatta's. Na Emanada alisema hata mimi nafanana na Ruto, Mosiria fanya jambo. Lax Gasheri, I think mimi ni mtoto wa Kindiki juu sauti ilikataa kutoka na kuanga fire si fire. Wadau, what's your comments about this?